Kumekuwa na uvumi unaoibuka kutoka kwa ukanda tofauti wa kisiasa kwamba aliyekuwa mkuu wa nchi Uhuru Muigai Kenyatta yuko kwenye harakati za kumpokonya ufalme wa kisiasa wa Mlima Kenya kutoka kwa Rais William Ruto. Sio mwingine ila mchambuzi mwandamizi wa kisiasa Herman Kamarike Manyora anayedaiwa kusema kuwa Ruto anapoteza mlima kwa kutoa ahadi za uongo, na mtu aliye na sehemu ya kupanda mlima ni aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Kupitia chaneli yake rasmi ya YouTube, Manyora alieleza kwa kina jinsi Uhuru Kenyatta anavyotembea katika hatua za mwanasiasa mkomavu na mwenye tajriba kuhakikisha kwamba anashikilia umiliki wa mlima huo. Nikinukuu, Ruto amekuwa akifanya makosa kimakusudi. Alipozuru eneo kubwa la Mlima Kenya wakati wa kampeni, aliahidi bidhaa nyingi kwa wenyeji wa eneo la Mlima Kenya, lakini alishinda yote ambayo alikuwa ameahidi kufanya huko kati Kenya, hivyo basi Kenya kwa ujumla. Nikinukuu, Uhuru Kenyatta bado yuko hai katika uga wa siasa na anafanya makubwa sana kufikia maslahi yake binafsi. Nikirejelea chapisho mtandaoni ni kwamba Ruto has been committing intentional mistakes. When he visited the larger Mount Kenya region during the campaign period, he promised plenty of goods to the natives of Mount Kenya region, but he knobbed all what he had earlier promised to do in central Kenya, hence Kenya at large. Uhuru Kenyatta is still active in the field of politics and he is really doing great to achieve his own self-interest. Je, unakubaliana na maoni ya mchambuzi wa kisiasa Herman Manyora? Nijuze kupitia comment section na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.